Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min marij min nar. Walan nushrika birabbina ahada. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, tukiwa tena katika makutano yetu ya usiku huu, wakati huu, katika elimu na darasa za elimu hii ya Sauti ya Mzimle, sina budi kuambia kuwa tutaendeleza kipindi chetu cha pungo za marohani. Darsa hii tuliieleza na tutazidi kuiendeleza ili kuwafahamisha wale ambao wana uwajibu na ulazima wa kutengeza au kutengezewa rohani wao. Sasa usiku wa leo darasa yangu yasema siku 40 za pungo. Siku 40 za pungo, lakini nataka nieleweke, ni pungo ya rohani wala si pungo ya shetani. Vile vile ni pungo ya jini mwema wala si pungo ya mchawi au za kichawi. Kwa hivyo kuna siku 40 za pungo ya rohani, yaani kumtengeneza rohani wako kwa siku 40, kumtengeneza. Wakati huo wa siku 40, ikiwa wamtengeneza rohani wako au watengenezewa rohani wako, usikubali kufanya au kufanyiwa mambo haya. Usikubali wewe mwenyewe kufanya au kufanyiwa mambo haya, kwa sababu yanaharibu kazi hiyo ya rohani, na vile vile yanaharibu sheria ya nguvu za marohani, uwezo wao, siri zao, na vile vile barahatia, yani uwezo wa rohani aliowezeshwa kwa uwezo wa Mungu. Hivyo basi sheria ya pungo ya rohani kwa siku 40 ni kama ifuatavyo. Yaani usikubali kufanya au kufanyiwa mambo haya kwa siku 40 za kumtengeza rohani wako. Hufai kufanya mambo haya. Kwanza, namba moja, hufai kula kuku wa kienyeji. Hufai kula kuku wa kienyeji kwa sababu ana harufu ambayo yakirihisha. Ana harufu ambayo yakirihisha, yaweza ikamkimbiza rohani wako. Kwa hivyo kwa hizo siku 40 ukiwa kwa hizo kazi ambazo baadaye tutakuja zisema, basi usifanye jambo hili la kula kuku wa kienyeji. Yaani jizuie na ujilazimishe, na vile vile ujikaze roho Mambo haya usifanye au usifanyiwe. La kwanza, usile kuku wa kienyeji. La pili, haifai kulala na nguo ulizoshindia mtana, isipokuwa ulale na nguo za kutengeza rohani wako. Ikiwa rohani mfano ni Mwarabu, basi uhakikishe kuwa una shuka tatu za Mwarabu nyeupe. Ikiwa rohani ni Msomali, uhakikishe kuwa walalia shuka nyeupe mbili za Msomali. Ikiwa rohani ni Mwanamlungu au Mijikenda, basi ulalie kaniki tatu za Mijikenda. Ikiwa rohani ni Mmasai, ulalie matambi ya Kimasai yale mawili makubwa na wahaluma jara. Na vile vile kwa kila rohani na taifa la nguo yake, basi ulalie nguo zake. Usilalie nguo ulizovaa wewe mwilini ukashinda nazo, kwa sababu saa nyingine nguo hizo huwa si twahara, ni chafu. Vile vile haifai, namba tatu, kuoga na chombo cha plastiki, isipokuwa utumie chombo cha chuma, kama ni beseni au ni ndoo ya chuma ama chungu, chombo cha udongo. Yaani usitumie vitu ambavyo vimetengezwa kwa takataka. Haya maplastiki haya yametengezwa kwa mjumuiko au mchanganyo wa matakataka. Sasa hayana uhakika ya kuwa tahara, isipokuwa chombo cha chuma chatoka ardhini, vile vile chombo cha udongo ambacho chungu pia chatoka ardhini, ni original. Kwa hivyo utatumia chombo cha chuma au cha udongo chungu kuogea. Vile vile haufai kwenda kwenye mkusanyiko wa watu. Hufai kwenda kwenye mkusanyiko wa watu kwa sababu mahala hapo huwa ni shughulini, ni mahali penye kujishughulisha mno. Waweza ukajishughulisha na mwisho ukashughulishwa. Kama vile mkutanoni, waweza ukazungumzishwa mpaka ukasema ambayo yamuudhi Mungu na yaudhi rohani. Na kama vile mazishini pia vile vile waweza ukazungumzishwa mpaka ukamsengenya aliyekufa pia na yuko kwenye msiba. Hii ni hasara. Kwa hivyo ili wewe usiweze kuudhi Mungu na kumuudhi rohani wako, jiepushe na mikusanyiko ya watu. Sheria namba 5, haifai wewe kupita maziarani, yani makaburini, kwa sababu pengine waweza ukaleta kilio, ukalia kwa kumkumbuka mtu wako fulani, ukalia sana, na haitakiwi wewe ulie sana wakati kama huo, kwa sababu usije ukaita misiba. Kichinjioni, sehemu zenyewe kutindwa wanyama, kama ni sehemu fulani ambayo watu wana mazoea ya kuchinjia wanyama, hapo usipite, kwa sababu sehemu hizo mara nyingi kwa vile kuna madamu mingi, basi huwa kuna viumbe ambao si wazuri sehemu hizo. Vile vile sheria namba 6 asema haifai kupita ama kuvuka mto. Haifai kupita au kuvuka mto. Mahali penye mto, safari za kwenda kwenye mito usipite. Usisafiri ukafika mahala kuna mto mpaka udakie mto, kwa sababu huenda katika kupita ule mto pengine kukatokea mnyama mamba akakutafuna akakumiza, ikawa sasa tena mwenye kufanyiwa jambo lake hayuko tena. Vile vile haifai, namba 7, sheria namba 7, haifai kupakata ama kupakatwa na mtu.
Kwa sababu katika kupakata kuna hisia na kupakatwa kumtia mtu hisia. Huenda ukamtia hisia mbali, kupakata akakuwazia machafu na mabaya. Kwa hivyo haifai, yaharibu kazi ya rohani wako. Vile vile haifai ukiwa kwenye sheria ya pungo kutengeza rohani wako, haifai ukose kuoga kwa kivumbani kila siku ya Alhamisi. Maji utakayoogea siku ya Alhamisi yaani ni maji yaliyochanganywa na majani ya kivumbani, yaani yenye kutoa harufu nzuri ya kutengeza rohani wako. Vile vile mtu mwenye kupungwa pungo ya rohani hafai kufanya jambo hili, asigomvi. Wapemba kwambia asigomvi, yani asigombane na mtu au kushindana na mtu. Jambo hili la kugombana na mtu au kushindana kisha baadaye likaleta vita mkapigana, halipendezi wakati watengezewa rohani wako. Jambo jingine ambalo haifai, namba 10, ni kuwa haifai kuvaa aina yoyote ya mkufu au shanga, kwa sababu mkufu au shanga ni vyombo vinavyotumika saa nyingine katika mambo ya kufanya nini, ya kutega au kutegewa jini mchafu. Saa nyingine huu mkufu hufanywa jambo akapewa mtu zawadi akauvaa akarepuka wazimu kitwani. Hii shanga saa nyingine utoa katika jambo ukapewa ukaambiwa ika chini ya mvungu ulalie, kumbe jini likafanya nini? Likatoa roho ya mtu usiku, jini chafu. Vile vile namba 11, haifai mwenye kupungwa au kutengezewa rohani wake kufanya hivi. Hafai afumbe mwiko wa uganga. Hafai afumbe mwiko wa uganga. Haya maneno kidogo mazito ya kigangaganga, kwa hivyo mtanisikiza kwa makini, almustamiina alkiram, kwa sauti yangu hii ya MZIMLE. Chelewa. Hafai afumbe mwiko wa uganga, yani alalie. Hafai bila, yani maana yake afaavo ni kuwa afumbe mwiko wa uganga, yani mwenye kutengezewa rohani wake atakiwa alalie mwiko ule unaopikiwa chakula, lakini ukiwa mpya ambao haujatumika, mpya, aulalie kwenye ubavu wake wa kulia. Afaa alalie mwiko kwenye ubavu wake wa kulia. Vile vile asivamie wingu. Namba 12, asivamie wingu, yani asiangalie mawingu kwa kusudi kusudi, asiwe na tabia za kuangalia juu sana kwa hizo siku 40, kwa sababu juu kwapita vitu ambavyo vingine huwa ni vipigo vya shetani. Utakaa usiku utaangalia juu utaona kama kinga cha moto hivi cha kistaa cha chenda mbio chekundu cha moto. Vile ni vitu ambavyo vimetajwa ndani ya Qur'an kuwa huwa ni shetani afukuzwa na malaika, yuachapwa kwa kinga cha moto, pengine ampita mipaka ya Mungu kule juu, atakasikiza siri za Mungu. Suratul Jinn yaeleza mambo kama hayo. Vile vile namba 13, asivune mmanga. Asivune mmanga, yani asile vitu kama muhogo, mbiti, matumbo na maini. Vile vile asile kikaangoni, yani asile chakula kwa sufuria. Mtu mwenye kutengezwa rohani wake ajitahadhari asiwe ni mtu ambaye yuwa badala ya kuchukua chakula akakitia kwenye sahani, yeye yuwa kila ndani ya sufuria, kwa sababu sufuria hutumika katika mambo ya kuharibu na vile vile mambo ya kumfanya mtu asende mbele, yafunga riziki.
Namba 14, asiambe ukuta. Asiambe ukuta manake asianike nguo ukutani, kwa sababu ukuta ni sehemu ya gofu, ni sehemu ambayo mara nyingine majini wachafu wajifita. Kwa hivyo huenda wakamfanyia masi, wakamgusa mguso wa kishetani. Vile vile namba 15, mtu mwenye kutengezwa rohani wake atakiwa asile kokwa. Asile kokwa manake asile utandu wa chakula chochote, ajiepushe na utandu, kwa sababu utandu una kazi zake wafanyiwa kwenye uganga. Kwa hivyo huenda ikawa pengine atakuwa ni mtu ambaye atavunda jambo katika mambo ya rohani wake. Asile utandu. Utandu ni kile chakula kinapochomwa kikaungua, ushaelewa? Na katika kuungua kwake saa nyingine hata mpishi pale ndipo anapofanya jambo lake, akitaka kumfanyizia aliyempikia chakula humfanyia kwenye utandu, manake hakionekani kitu. Kwenye wali mweupe huonekana, kwenye utandu kwa vile wenyewe utandu wenyewe huwa waungua, wawe mweusi. Sasa mahala peusi pakiwekwa kitu cheusi huoni. Kwa hivyo ni kujizuia na jambo hilo ili kusudi mtu asikufanye nini, asikufikie au akaharibu kazi ya ruhani wako. Vile vile namba 16, mwenye kutengezewa ruhani wake asiue mdudu aina yoyote, yani asitoe roho ya kila kitu au kumwaga damu au kuchinja. Yani mwenye kufanyiwa jambo la kutengezewa ruhani wake asichinje hata kuku kwa mkono wake, kwa sababu kuna watu wengine wakifanya kitendo kama hicho hushikwa na huruma na imani, kisha akasema maskini kuku wangu nishamtinda. Sasa maskini kisha wamla. Sasa huwa wewe wakiri ile nyama waiharamisha kuiweka badili iwe halali, jambo zuri walifanya baya. Huwezi sikitika katika jambo la kheri, wafaa ufanye nini? Ulitende kwa moyo. Vile vile namba 17, katika kutengezwa rohani wako kwa siku 40 hizo hufai, yani mwenye kufanyiwa asile asali, asile tende, asile mua au maji ya mua au ndizi za kiume zile ndefu zenye mkono. Asile vitu hivi ambavyo ni vya sukari. Chelewa, ni vitu ambavyo vina sukari original, si ya kutiwa kwa juu. Asali sukari yake haikutiwa na binadamu, tende sukari yake haikutiwa na binadamu, mua sukari yake haikutiwa na binadamu, na vile vile ndizi zile za kiume sukari, utamu wa sukari yake pia haukutiwa na binadamu. Kwa sababu hiyo ni kuzuia yeye kutaka hamu ya kula vitu vitamu akaharibu vile ambavyo, ikiwa atataka kula vitu kama hivi atataka na vile sukari ya juu pia, atasema pia nataka na sukari ya shira, atatamani yani kujitamanisha. Kwa hivyo hii kutokula hizi ni kujizuia, asiwe na tamaa ya kutaka kitu ambacho ni cha sukari ya juu, kwa sababu sukari ya juu yatengezwa na sukari ya juu yatendewa mambo saa nyingine. Wengi wanaokunywa hizi chai, wewe hujui saa nyingine ikiwa wamuudhi mkeo, ankwenda kwa mtabibu ambaye ataka kutengeza, apewa sukari, anaitishwa sukari nusu kilo, anaambiwa ilete nitaifanyia jambo, akinywa chai ya sukari yake, chai ya hiyo sukari ankwisha. Sasa mara nyingi utaona hizi tamtamu, wewe wala hujui tamu yenyewe ina utamu gani, hujui mfanywa tamu gani. Sasa wategewa hapo, wafanywa jambo ili ukila wajua hii ni tamu, hutosikia chochote ambacho kiko ndani yake. Ushaelewa? Umewezwa. Kwa hivyo ili uzuiwe na sukari ya tamu, wazuiwa na sukari ambayo ni ya asili, ili hamu ikutoke usiweze kutamani. Namba 18, mwenye kutengezwa rohani wake asichotamie jiko. Mwenye kutengezwa rohani wake asichotamie jiko. Ile neno zito la Kipemba manake amaanisha asikae jikoni kama hana sababu. Asikae jikoni kiwa hana sababu, kwa sababu jikoni kuna moto, na mambo haya ya kutengezewa marohani Yana vita na mashetani. Kwa hivyo huenda pengine ulikaa jikoni mpaka ukapata usingizi ukalala, na wewe umvaa yale mashuka. Shuka pengine ika kuvuka usingizini ikaingia kwenye, ikagusa jiko la moto, na shuka ikawaka moto mpaka ukawaka na wewe moto. Ishawahi tokea hiyo, mtu atengezewa pungo akalala jikoni, nguo yashika moto, yeye hajui mpaka mwili ukashika moto, mpaka akaungua, ndo akashtuka kuamini ateketea, akakimbilia nini kujisaidia, lakini wapi, alikuwa ashapata maharara. Sasa kwazuiwa jambo la hasara kama hilo. Vile vile namba 19, anayetengezwa rohani wake asipige mbinja, asipige mbinja, yani firimbi, mafirimbi yale ya mdomo, asipige mbinja. Vile vile kwa sababu zile mbinja huwa zaita vitu vibaya. Vile vile namba 20, mtu mwenye kutengezewa rohani wake kwa siku 40 asituame kiti, asituame kiti. Hili neno gumu pia nitalitafsiri, yaani asikae juu ya kiti cha aina yoyote. Unaweza ukaletewa kiti ukaambiwa kaa, kumbe wavundiwa nini? Wavundiwa jambo lako, kiti kile kintengezewa mambo. Ushaelewa? Mtu hakai kwenye kiti akiwa yuko kwenye shughuli kama hizo, hususan uletewa viti vya starehe, au waweza letewa hicho kiti kawa na starehe mpaka ukajisahau, ukapata usingizi mzuri, kisha kazi isifanyike ambayo ilikuwa inakusudiwa kwa wakati fulani. Ushaelewa? Hufai kuwa kwenye starehe wakati huo. Vile vile namba 21, mtu mwenye kutengezewa rohani wake kwa siku 40 asifumbe mkizi, asifumbe mkizi, yani asivae leso yenye jina la kunini, la mafumbo. Kuna hizi leso ambazo watu wavaa huwa zina maneno saa nyingine ya kuharibu roho au ya kutusi mwenzako. Ushaelewa? Zina maudhiko. Ushaelewa? Sasa maneno yale lau utavaa kisha mtu asome, pengine atasema unamvalia yeye au wamfumba yeye. Kwa hivyo wewe watengezewa jambo zuri huku waudhi watu, na mwenye kutengezewa jambo zuri hafai kuudhi watu. Hata saa nyingine wewe unaitisha kusudi hiyo leso kwa hilo jina, umfumbe mtu pale kwenye shughuli zako, unaambiwa atakuja kusudi akasirike, uwe unampa message ya maudhiko. Sasa haitaki, sababu utanini, utaharibu kazi. Vile vile namba 22, mtu mwenye kupigwa pungo ya rohani hafai, yani asikanyagie mo, asikanyagiwe mo, asikanyagiwe mo. Mo ni miguu hii ya chini, nyayo. Mo ni miguu ya chini, nyayo. Kiwa nkaa ukanyoosha, basi ikiwa wewe watengezewa rohani wako na unyoosha miguu nkaa, mtu asiruke juu ya miguu yako, asikuvuke kwa juu. Kwa sababu hiyo aweza akatokua sehemu ya kivuli chako. Watu wengine huambiwa nenda kwenye shughuli ya mtu fulani, akiwa nkaa nyosha maguu, mvuke miguu yake alafu uje. Yaani watukuliwa kivuli cha nyayo. Sasa usikubali mtu akudakie juu ya miguu yako, hata kama wako wa nyumbani. Na akifanya hivyo kwa bahati mbaya, kama ajitia bahati mbaya, usimwate kwenda hatua za mbele, mwambie rudi, urejee tena, urudi ulikotoka. Si unidakia ukavuka kwa mbele, rudi tena, udakie kwa nyuma, urudi nyuma. Yaani akuatie kivuli chako kama kilivyo. Haya maneno mazito kidogo kwa watu ambao hawaelewi, utakuwa huelewi nasema nini. Kwa elewaye ajua nasema nini na atajua hapa kuna kazi kweli kwa Mfalme Kaimu au Mzimle. Mzimle kweli ni kigogo, si mchezo. Kwa waelewao watalielewa na watataka kupiga goti waje wasomeshwe, hasa waganga, walimu na hawa ambao ni matwabibu. Watanitafuta waje wapige goti niwasomeshe mambo, niwatengezee kazi. Wewe ambaye huelewi itakuwa waelewa kidogo na wengine hawaelewi kabisa, basi kuna kazi kwako, lakini itabidi tusomeshane, maanake ndio mambo ya kuwa haya. Lazima jambo lifanywe lile. Sasa tafanyaje? Lugha zingine usipozielewa, endelea kuzitafiti na kuandika. Saa nyingine utaniuliza baadaye kwa upana au kwa lugha ya kirahisi nikueleze. Vile vile mwenye kutengezewa rohani wake kwa siku 40 asiingie moshoni, Asiingie moshoni, yani asiingie mahala penye kuoshwa maiti, kwa sababu mara nyingi pale mahala penye kuoshwa maiti huwa pana nini? Pana wachawi. Katika wale waoshaji inaweza kuwa kuna mtu mbaya. Sasa huyu mwenye kutengeneza rohani akarepuka na akaleta fujo pale, akaharibu kazi ya kuoshwa maiti. Isipokuwa wale wenye kuosha maiti waangalie saa nyingine hawa waoshaji vitendo vao wanavyovifanya. Kuna kazi pale atakaiangaliwe, sio muwatie mtu aoshe maiti yenu nyenye mko nje hamjui kinachofanywa. Ndio wale yasema juzi, mara maiti atiwa hirizi ya kwenye mkono afungwa na santa na huko afunga mkono kitangele cha mkono antiwa kitu ende nacho kaburini. Mambo gani haya? Na akiwa mtu ana rohani si machezo, azarepuka pale ataka kupigana na maiti. Nyinyi mkaona kosa adabu au pengine labda yualeta uchawi, kumbe atakapigana atukue kile kitu kibaki ndio kwa maiti akitwae. Sasa itakuja masala ya kufuliwa nguo maiti na kuondolewa sanda mwilini na kuachwa uchi na pengine kufanywa vituko ambavyo havifai kufanywa katika mode, kama vile kuinikiziwa kitwa kwenye kitwa cha maiti, akawa sasa mtu utafikira na mparaga maiti juu atakafanya nini? Kitendo cha ndoa, kumbe wapigana avuta kitu. Kwa hivyo huyu mtu aondolewe, si kaleta balaa. Vile vile mtu mwenye kutengezewa rohani wake kwa pungo wa siku 40 asilale msutu. Yaani asilalie msutu, maana yake asilalie kitanda kilichosukwa. Asilalie kitanda kilichosukwa. Hivi vitanda ambavyo mva kusukwa saa nyingine ndio hivyo vinavyotumika kwenye hizo kazi za kuwekewa maiti na kulaziwa maiti saa nyingine. Sasa pengine kilioshewa maiti watu hawajui, lakini yeye akakihisi kilioshewa maiti hichi na chanuka fusho baya au chanuka pengine maiti yule alikufa na kitu kibaya. Sasa nkiata pale kivuko chake au kifusho chake. Sasa huyu apigana na nini? Na vitu vibaya, na yuko kwenye jambo zuri la kutengeza rohani wake. Haya mambo kidogo yatakaa uzito wa kuelewa. Vile vile namba 25, mtu mwenye kutengezewa rohani wake atakiwa asileme mgongo. Asileme mgongo. Yaani asitembee kinyume nyume. Sawa? Kwa sababu tabia ya kutembea kinyume nyume ni mitezo ambayo mara nyingine yahusika na wachawi. Mara nyingine, si kila mara. Mara nyingine huwa yahusika na wachawi. Sasa weza usijue kama mara hiyo ni uchawi au ni kawaida tu, tabia yafanyika ya mtu. Kwa hivyo ili kuzuilike jambo hilo itakuwa bora kusipatikaniwe nafasi ya kupitishwa uchawi ndani yake. Namba 26, vile vile mwenye kupungwa pungo ya siku 40 ya kutengenezwa rohani wake asisuke mtu. Asisuke mtu, yani asimchane wala kumsonga nyele mtu. Asitane mtu nyele wala asisonge nyele mtu. Kwa sababu hiyo saa nyingine yaweza katika kitendo kama hicho akabeba vitu ambavyo ni uchafu kwa mwanamke au mwanamume. Wajua nyele zaficha mambo mengi, nyinyi hamuelewi. Hawa waume au sisi wanaume ni kwa vile wewe alala na mkeo humpekui nyele, na antoka mtana kutwa anrudi mausiku, atoka safari ya mbali, wajua kuna vitu vingine upewa akaambiwa atie wapi, atie kitwani au afite ndani ya nyele. Mimi namjua mwanamke ambaye alikuwa akizika irizi ndani ya kitwa chake na mume wake hajui kwa muda miaka 30, akimtenda mume tu. Sasa waona yule mume rohani wake angekuwa active, angetaka lazima amfumue nyele mke kwa vita, na pengine pangetokea nini pale, pangetokea mapigano makubwa na maumizano, kwa sababu mke angejitetea kuwa hataki kushikwa nyele zake. Na ndio kuna wanawake wengine huwa wafita kiasi kwamba havana vitu kwa juu ya kitwa ili wewe usiweze kufanya nini, hata kujaliwa kumpekua, kumhisi pia usimuhisi. Ushaelewa? Na mambo mengine ambayo yatendewa nyele. Vile vile jambo namba 27 ambalo hafai kufanya mwenye kutengezwa rohani wake kwa siku 40, asikombwe mlazi. Neno zito hilo pia, asikombwe mlazi, yani asilalie bedsheet moja na mtu mwingine.
Asilalie bedsheet moja na mtu mwingine. Sielewa? Atakiwa akiwa talalia hilo bedsheet awe peke yake, kwa sababu kulala na mtu mwingine huenda wakajifunika mwili mzima wote wawili wakiwa ndani, Ibilisi akaingia wakafanya kitendo cha kaumuluti, yaani wakaanza kutamaniana akiwa ni mwanamke na mwanamke au mwanamume na mwanamume. Namba 28, anayetengezwa rohani wake kwa siku 40 hafai, yani asivae hirizi ya aina yoyote au pete. Mwenye kutengezwa rohani wake asivae hirizi ya aina yoyote au pete, asivae. Hapa kuna umuhimu, kwa sababu wengine husema hii pete ya rohani, kumbe pete ya shetani, mpete ya devil worship. Hata ukiona michoro yake si michoro ya rohani, michoro michafu ambayo ina log au ina maana ya alama za watu fulani ambao hawaabudu Mungu na ambao waabudu shetani. Ushaelewa eh? Naam, nielewe hapo. Na kuna pete hizi zauzwa, watu wakataka kununua tu akajinunulia, kumbe ya nini? Ni pete ya devil worshipper, ni ya kuabudu shetani, wala si ya rohani, wala kwa itatengeza jambo lolote kutokana na amri ya uwezo wa Mungu. Vile vile namba 29, mwenye kutengezwa rohani wake kwa siku 40 asielekee kivuli, asielekee kivuli, yani asibebe sanamu ya mtu au ya kitu. Ndio maana asielekee kivuli, kipemba hicho. Huo ni uganga sasa. Na wakaambia uganga na mambo. Na uganga ni udaktari, ni dawa, si uchawi, na ndio wasaidia watengeza mambo. Akatae uganga huwa akataa jambo ambalo ni zuri, na yuakataa jambo ambalo hataki abainikiwe na ubaya alionao. Wengi wakati wakataa uganga, usione nini, wakataa siri zao mbovu zisijulikaniwe na roho zao na vitendo wanavyowatenda wenzao kwenye jamii. Sasa ndiye ya kubloki, yeye ni kubloki uganga, shirki, haramu, dhambi. Kumbe yeye yake ayafanyayo yasijulikane. Uganga wabainisha. Kwa hivyo asielekee kivuli, yani asibebe sanamu ya aina yoyote ya mtu au ya kitu. Kama mjuavyo, hawa masanamu wengine wanaotengezwa hawa hutumiwa kwenye uchawi, vitendo vya kichawi. Ukapewa ukaambiwa tia chini ya mvungu, ndani ya kikapu, alafu fanya hivi fanya vile bana, ukaja ukasikia kisanamu cha sema bwana, si sanamu mbao bana, sanamu jini bana, tena mchafu mpewa, azungumza na vile vile afanya nini, waambao umtumie kufanyia uchawi, wamtuma usiku enda kamkabe koo fulani fulani, alala yona kisanamu kamjia usingizini kwenye ndoto, yuabanwa vizuri koo yake, pumzi hazimtoki, roho yatakatoka, yuateseka usiku kucha mpaka asubuhi, chaitwa kisanamu cha rudi cha rudi. Na yule bwana kama atakwasha kwa maiti, kama atakwasha hakuwa maiti, lakini chatesa bwana. Hivi visanamu vatumiwa kwenye mambo mabaya. Hata sinema za kizungu nyingi angalia, utaona kitakuweka mambo ya kutishatisha kasanamu. Lakini si la ambao kwa wao ikalale doli la plastiki au la nguo lile. Vile vile mwenye kutengezwa rohani wake kwa siku 40, sheria namba 30 yasema asichume mtunguja, asichume mtunguja, manake asitunde tunguja mwitu, asitunde tunguja mwitu. Sheria namba 31, asiongeze umbo. Mwenye kutengezwa rohani wake asiongeze umbo, yani asitie kitu cha juu ya mwili kama wigi au jino au kucha zile ndefu zinazowekwa na wanawake za pambo la juu. Usitie kitu ambacho si maumbile yako, ni kitu cha kununua au cha kuazima, kwa sababu hujui kitu hicho kintengezewa nini au kinkusudiwa nini. Vile vile namba 32, mtu mwenye kutengezewa rohani wake kwa siku 40 asishiriki mshungi. Asishiriki mshungi, yani asishiriki ngoma zisizokuwa za pepo, yani asitezee ngoma zozote ambazo si za rohani. Kama kuna shughuli za ngoma za gwaride, ngoma za taarabu, ngoma za disco, asende, asije akafanywa nini, akategwa na wenye mashughuli hayo kumharibia jambo lake. Na ngoma zingine kama hizo nkataza, kwa sababu huenda ukaenda ukamuudhi Mungu na ukaudhi rohani wako.
Chaelewa? Utaziona za tezo, alafu na mahali mvue sivue, vua, mvue sivue. Sasa wavua nini? Pandisha nguo juu, we uchi, vua nguo yote dera lako. Kisha uvue na kostumu pia, uteremshe chini. Sasa uwe waonyesha watu utupu wako. Sasa si jambo la kumudhi Mungu, na waudhi pia jambo zuri la ruhani. Sasa hizo ngoma usende, usije ukaambiwa uvue usivue na ukavua. Vile vile sheria namba 33, mwenye kutengenezewa ruhani wake kwa siku 40 asilale machweo. Asilalie machweo, yani asilale mchana. Jelewa, asilale mchana kwa sababu kulala mchana ni uvivu. Na vile vile waweza pengine ukazidiwa na usingizi, lisifanyike jambo ambalo wapaswa kufanyiwa kwa ule wakati. Namba 34, asiasisie jina. Mwenye kutengeneza rohani kwa siku 40 asiasisie jina. Hilo pia ni neno zito kidogo la kiganga. Manake akiulizwa jina lake asitaje. Maana asiasisie jina. Ukiulizwa jina lako wewe nani, usitaje jina lako, taja kitendo chako. Waona kuna jambo Mwenyezi Mungu aliweka na mtume wake ni zuri sana, na hata kibinadamu pia ni zuri. Sisi tunapenda sana kujulikana kwa majina yetu, na ni kitu kibaya. Mtu mbaya yuwaweza kukupata akajua jina lako akaenda akakufanyia jambo kirahisi sana. Tusipende sana kutumia majina tuliozaliwa nayo, majina yetu. Ndio utaona hata mitume pamoja na maswahaba walipewa lakabu. Lakabu ni majina ambayo ya kuvishwa kwa juu, jina ambalo la kitendo. Kwa mfano As-Siddiq, mwenye kukubali ukweli. Lakini sisi As-Siddiq Sayyidina Abubakar, yeye jina lake ni Abubakar. Chelewa. Sasa kumfitwa kwa kuitwa sifa na kitendo ili jina lake lifitike. Na pia ni hapa kwa sauti yangu hii ya Mzimle, na vile vile kwa kauli yangu ya World Warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu, tusipendeni kuita watu kwa majina yao. Leo una mke wako kila saa wamuita Amina, jirani asikia, mwanga asikia. Sasa kitaka kumfanyia jambo si rahisi. Ungemuita tu pengine sweetheart kama vile wanavyoita wazungu, au my baby heart na mambo mengine kama hayo, huwa wafita jina lake, na akienda akiroga kwa my sweetheart hampati. Maana urogaji mwingi wataka majina. Utasikia nitafutie jina lake kama lilivyo. Hatari, kipatikana jina lako kamili na mamako nkwisha. Watu ukorogwa wakakorogeka, kumbe majina yao. Sasa jaribuni kujipa majina yasiyokuwa majina yenu ya kuzaliwa, sifa na kitendo fulani bora namna kama hiyo. Watu siku hizi wanao majina malakabu, yani ma nickname. Watu waitwa kwa majina ambayo si yao. Ukienda kwenye birth certificate yake mtu silo jina analoitwa. Ushaelewa? Ukisikia mpiga mbizi si jina lake, mkitendo tu yeye kuwa yapenda kwenda baharini akizamia, lakini jina lake nani? Omar bin Abdullah bin Salim. Sasa hapo utampata vipi? Ukiwa sikia mpiga mbizi, wenda roga mpiga mbizi wangapi? Hawa wapiga mbizi utampata wapi huyo mtakaye wewe? Ni vizuri pia tujizuie kutoa majina yetu waziwazi na kumwogope mtu anayekuuliza jina bila sababu. Muogope. Leo watu watumia tabia pia za kutaka kuroga mtu kupitia M-Pesa. Waweza ona kwenye simu yako M-Pesa yako untumiwa shilingi ya nini? Mtu alikuwa anataka jina lako lijitokeze kwenye simu yake, kwa hivyo hangelijua wewe kwa sababu hajui certificate yako iko wapi ya kuzaliwa wala ID yako, wala hakai mtaani na wewe. Kwa hivyo anachukua namba yako anaitumia shilingi kwa M-Pesa, umpokea kule kwake ajibu jina lake fulani. Ushaelewa? Sasa hapa pia tataka tuwe na tahadhari kwa jambo kama hili. Watu watafutana majina kufanyana nini? Kufanyana mabaya. Vile vile namba 35, mwenye kutengezwa rohani wake kwa siku 40 asile pumbao. Asile pumbao manake asiende pahala penye starehe. Asipende kwenda mahala penye kunini kufanyika starehe, kama vile mabichi na sehemu ambazo pengine watu huenda wakifanya nini? Wakifanya washarati. Washarati. Vile vile mwenye kutengezwa rohani wake kwa siku 40 atakiwa kwa sheria namba 36 asikaukie jua. Asikaukie jua manake asioge mchana.
Mtu mwenye kutengezwa rohani wake asioge mchana, jua lishatoka, atakiwa aoge alfajiri kabla ya swala ya alfajiri kuadhiniwa, ndo ashafungua ya fataha ya razak, ashafungua kheri ya siku hiyo, kisha ende msikitini aswali, kisha sasa hana tena uchafu mwilini. Asioge mtana, ikawa yeye siku imeingia mpaka ifika katikati ya siku yeye mchafu. Pengine je, kama alikuwa alala na janaba, sasa na anchinda na janaba yake mtana kutwa, kisha ataka kutengezewa rohani katika ndia za janaba, ye mchafu, ataka rohani aitwe katika uchafu. Rohani haitwi mahali pachafu, yaitwa mahali pasafi. Na ndio maana kama wewe ulala na mke hujaoga, hufai kupandisha rohani. Na kama wewe pia uko kwenye damu ya mwezi ya hedhi, hufai kupandisha rohani. Chelewa, yataka aje ukiwa twahara. Vile vile sheria namba 37 ya mtu mwenye kutengeza rohani wake kwa siku 40, yatakiwa asikalie mbuyu. Asikalie mbuyu manake usikae chini ya mti mkubwa. Kama mbuyu una mambo, mbuyu, mti wa mbuyu waujua wewe kuwa mti wa mbuyu una kazi zake, na ndio sehemu zinazotengezewa mapanga na mambo mengine. Wala usile mabuyu, kwa sababu saa nyingine buyu hata sile la kununua wapi sokoni, mbuyu ambalo linaanguka kwenye mti ambalo linaangushwa na kiumbe. Sasa wewe walitwaa wenda kula, kumbe limbeba nani? Kiumbe. Usiku waanza kukorapuka, waanza kupagaa, waanza kufanya nini? Kuona viumbe ambavyo vya kufanya nini? Vya kupitia. Kwa wewe mtubeba mwenyewe ukatuleta ndani ya nyumba yako. Sasa tufanye nini? Shughuli zetu tutakazo, kama mfano tunataka kutindiwa nini? Kitu kibaya pia lazima uwafanyie, kwa sababu hiyo wewe ukwenda tokora mambo mabaya, ukwenda okota. Na hapa pia utaona kuna watu wana tabia za kuokota okota ovyo. Usiokote kitu ovyo ovyo bwana. Vitu vingine hutupwa kusudi watu waokote, na ukiokota huo mpeleka janga kwenye mwili wako, mpeleka janga nyumbani kwenu. Sasa watu waona warepuka wazimu mmoja mmoja au magonjwa mmoja mmoja, kumbe kuna kitu kililetwa, kuna kitu kiliokotwa kintegba ndiani, yeye akakiokota mwana wenu au wewe mtu mzima wewe ukakileta ndani ya nyumba, kumbe unaleta wageni, unaleta mambo na shughuli. Watu wakidhurika saa nyingine kwa mambo ya kuokota okota. Si vizuri kile ukionacho waokota, si vizuri. Vile vile namba 38, mtu mwenye kutengezwa rohani wake kwa siku hizo 40 atakiwa asimcheke mlemavu. Asimcheke mlemavu, yani usimcheke kilema, mtu ambaye amevundwa, amevundika au hana kiungo cha mwili, wewe ukawa wamcheka. Usifanye jambo kama hilo, kwa sababu ni jambo ambalo lenye kumuudhi Mungu na kumuudhi yule mtu kilema. Kwa wewe waona ntaka, mengine hakujitakia yanampata. Kwa hivyo wewe waniteka mimi, inshallah Mungu naye atakupa. Aweza kukuapiza kilema, aweza kukuapiza. Kuna bwana mmoja alikuwa mwanawe kilema, kila saa yuamtukana ba, kila saa yuamtukana kimteka, ndo ukajaliwa ukawa hivyo mbwa. Akamwambia baba, waniita mimi mbwa, na wewe Mungu akupe kilema naye ujeitwe mbwa kama ona mimi nilitaka. Basi sikupita siku ile baba alipata dafrau, maskini miguu yote ikakatwa. Akawa sasa yasota na matako aswa, akitembea mpaka asote matako yake, hana maguu tena. Mwanae akamwambia baba, haya yale nilokuambia, ulikuwa waniteka na wanitukana ovyo kama mimi nilitaka. Basi dua yangu Mungu anaitakabali. Mimi ngaa na miguu yangu, ulema wangu ni mkono mmoja tu, nakatwa mkono. Je, wewe miguu miwili sasa utakwenda wa? Mimi sasa naweza kwenda kokote nikajisaidia na mkono wangu mmoja. Sasa hawa watu wenye kasoro hawa dua zao saa nyingine za kubaliwa haraka. Kwa hivyo usijaribu kuwadharau wala kuwatia nini, ila kwa labda walipenda kuwa vile. La, wewe wasikitikie na vile vile wasaidie mahala panapotaka msaada ambapo yeye hawezi. Naam. Vile vile namba 39, sheria ya kupunga rohani, kumtengeza rohani wako kwa siku 40, watakiwa Usiutafute mlio wa paka usiku. Usiutafute mlio wa paka usiku. Ukimwona paka, ukisikia paka alia usiku, usitake kujua paka huyo rangi gani wala yuko wapi. Wewe funga lako nini? Ziba lako sikio, fanya nini? Funga lako dirisha, lala. Kwa sababu paka wengine waita, haswa wale meusi yale usiku, yale paka mwanga wale. Paka si paka bana, ni mtu. Halima. Aita bwana. Usije ukaitika wewe kwa kujishughulisha kutaka kujua mlio watokapi. Jiepushe na hilo, waweza ukatwaliwa roho usingizini. Usubuhi ukiamka wewe maiti. Vile vile sheria namba 40 ya kumtengeza jini rohani wako katika siku 40 za pungo, usialishe vidole vya mkono. Yaani usilize vidole kwa kuvivunda. Kuna watu wanatabia kani ya vunda vidole vyalia. Usifanye hiyo, jambo baya sana. Ni kitendo cha kumuita shetani. Chaelewa, usivunde vidole. Sheria namba 41, mwenye kutengezewa rohani wake asioge kwa viatu miguuni wakati wa kwenda kuoga tohara. Yaani huyu atakiwa haswa akioga asiingie mahala ambako ni tohara kwa viatu. Sasa mwenye kufanyiwa shughuli hii hafai kuoga chooni, sehemu ambayo watu wanya wakojoa, afaa atafutiwe mahala maalum aoge, hata kama chumbani afunge mlango, awekewe beseni la kubwa na maji, aoge akiwa mahala ambako si pachafu. Tena asioge kwa viatu, maanake viatu vatembea kwingi, viatu vabeba mengi, nyie hamuelewi. Vile vile sheria namba 42 ya kutengezewa rohani wako kwa siku 40, haifai kula samaki wala nyama ya bahari. Elewa hilo, hata halina shaka wala wasiwasi. Simajua nyinyi kama nyama ina kazi gani na samaki afanya atokana na nini. Hiyo basi waweza ukapatikaniwa hapo. Yatakiwa ujizuie utamu wa kula nyama na utamu wa kula samaki wa bahari, kwa sababu huwa wana vitu wabeba hawa. Ndio zingine ambao mvuvi alivua, alipofika nyumbani akapika samaki, alipomaliza kula akasikia nini? Akasikia tumbo lake li nini? Lateza maji ya bahari, kama ambaye yule samaki ampeleka bahari kwenye tumbo lake. Tumbo la nguruma na lina mlio wa maji, linjaa mpaka la fura mpaka lataka pasuka. Kuna watu waliugua magonjwa hayo sababu alikula samaki ambaye si samaki, ilikuwa ni nani? Ni jini mchafu. Yaani alilishwa uchawi, shaelewa. Samaki aweza akatoa uchawi pia, na wewe ukala, kumbe watu wa kitu tumboni. Hawa watu wengi wenye kufura matumbo si utiwa hivyo vyakula vya nyama na vya samaki. Sasa wewe ukitaka kuwaeza kuwabaniani siku 40 hizo, kula vegetable tu, kula mboga tu, watakupata na nyama ishakuwa mamnuun, marufuku. Na nyama ndio kitoweo chenye kubeba na samaki, utakuwa umweza mtu. Vile vile sheria namba 43, haifai kunywa maji ya chumvi. Yaani mwenye kupungwa kutengenezwa rohani wake asinywe maji ya chumvi, maana yake yatokana na asili ya nani? Asili ya bahari. Vile vile namba 44, hafai kuingiliwa tupu ya nyuma. Kuna watu waume wake wanao tabia starehe hizo. Sasa ikiwa wafanywa tiba kama hizi, uache. Kama mazoea yako uache. Sawa? Kwa sababu ni jambo ambalo laweza leta nini? Laweza leta hasara. Mwida waonekaniwa mavi yatoka bila kupiga breki. Shaelewa, uko kwenye nguo tahara, ukishuta ndo huwezi kuzuia muharo. Washuta huku wahara, unaharibu nguo yote. Sababu nyuma door is open. Namba 45, mwenye kupungwa pungo ya rohani kwa siku 40 hafai kula mbele ya macho ya watu. Hafai kula mbele ya macho ya watu. Yaani akanunua kitu barabarani wala au aletwa nyumbani akana watu watafuna, la, atakiwa akila ale mahali private. Kusionekaniwe Na asionekaniwe na jito la mtu, hujui yupi katika wapi ambaye atakuwa na matamanio mabaya. Matamanio yako, kutamani ni nafsi bana, moyo naomba kutamani, lakini kuna wenye kutamani kwa ubaya. Kwa yeye hana haja hata ulacho ale, lakini atakawe ulacho usakamwe. Shaelewa? Usakamwe, uflie mbali. Waona watu kama hao ni hatari kula mbele yao. Vile vile sheria namba 46, haifai kula chombo kimoja na mtu. Yeye afale chombo peke yake, manake yule anayekula naye hamjui atakula kwa sampuli gani. Pengine ale na sampuli ya kutaka kutia na vitu vingine ambavyo we huli, atanganye pale kwenye chakula chenu, na we huli vitu vile kwenye dawa au kwenye kutengezwa rohani. Vile vile sheria namba 47, haifai kula makombo. Mwenye kutengezwa rohani chakula chake chafaa kipikwe special, kisiwe kilichotolewa kwa kisufuria cha mtu au kwenye mkono wa mtu, au kilitiwa mdomoni kisha katolewa pua yeye, au kilitiwa mikono ya watu kisha pua yeye. Hafai kula makombo. Vile vile mwenye kutengezwa rohani, sheria namba 48, ni bora zaidi ale kilingeni au pangani. Ni bora zaidi ale mahala ambako marohani watenda kazi zao au watulia, ni sehemu ya nini? Ya baraza zao. Namba 49, haifai kufunga sunna. Mwenye kutengezewa rohani wake asifunge saumu ya sunna, kwa sababu saumu ya sunna utabidi kuna mambo ukataze kufanya, utaharibu saumu. Na wewe sasa wataka kufanyiwa kazi au wataka kufanyiwa jambo, ushaelewa, ni hatari. Itabidi wewe sasa saumu yako ivundwe na wewe ulikuwa ushaifunga. Vile vile namba 50, mwenye kutengezwa rohani wake, sheria ya 50 yasema kwa siku hizo 40, kwa sheria ya 50 yasema mwenye kupungwa atangulizwe kupakuliwa. Yaani kwa wewe ndiye mwenye hiyo shughuli wafanyiwa hilo jambo, chakula ikiwa kimpikwa kwa bahati mbaya cha watu wote ndani ya nyumba, basi wewe wa kwanza kupakuliwa kabla mtu yoyote. Sheria namba 41 yasema haifai kuvaa nguo ya mtu. Ukiwa kwenye dawa ya kutengenezwa rohani kwa siku 40, pongo yako usiazime nguo, vaa nguo zako. Nguo za mtu huzijui zilivikwa nini, zikapakwa nini, zikatengezewa nini. Kuna watu, kuna nguo akivaa huo yuita msiba, kufiliwe na mtu. Wewe wajua hilo. Sasa ukivaa wewe na wewe ndio mwenye kufanyiwa shughuli, wajipa msiba, shaelewa? Pengine katika shughuli yako hiyo wewe ufe wewe mwenyewe. Haya. Vile vile namba 52, haifai kukaa chini ya jamvi, akalie kiti cha kazi. Shaelewa? Haya majamvi pia saa nyingine watu wayafanyia mambo ambayo ni ya kwenda kumvuruga mtu kwenye shughuli yake ya pungo. Kwa hivyo awe na kiti maalum cha rohani wake cha kazi ambacho atakuwa yafanyiwa kazi nacho. Majamvi saa nyingine yaletwa, haya majamvi kidogo, twende tukakodishe, twende tukaombe jamvi kwa jirani fulani. Sasa jirani fulani kwa yeye hataki wewe upate mambo mazuri, si ana kijamvi chake ashaki amba amba ashakitengeza tengeza mambo, sasa akasema twaeni twaeni, kumbe wapoa jambo la katikati ya shughuli. Wewe uko kwenye kazi kama hizo, nyumba ya wakamoto, maungu wa nyumba nzima, kisha atakayekuwa atengezwa rohani nani, na mshakufa nyote, mshakuwa majifu, waweza ukaunguzwa wewe. Haya tokea kwenye majumba ya kazi hizi. Vile vile sheria namba 53 ambayo ni ya mwisho ya siku 40 za mtu kutengezwa rohani wake, hafai kula zaidi, hafai kula ini la ng'ombe. Asipewe ini ya kala, acha akaona yeye antukuzwa sana au ampendwa sana. Kwa watu wote wala nyama, yeye ampewa ini, kwa sababu bei ya nyama na ya ini siwajua yeye, na siwajua utukufu wa ini na nyama. Kwa mwenye kula ini ni mwenye uwezo, na mwenye nyama iliwa na kila mtu, na ini liko ghali, nyama iko rahisi. Kwa hiyo sasa, mimi ninapendwa, mimi ninapikiwa kitu kibora, mimi ninapikiwa kitu kizuri, mimi ninapikiwa ini ba. Wajua limpikwa ini kwa kazi gani? Na ndilo linalotumika saa nyingine kutiwa nini mabaya ndani yake. Usile ini kwa siku hizo 40. Kataa hata kama ni la nyama ulitinda wewe. Hizi ni sheria za pungo ambazo nimezieleza. Ikiwa wewe wataka kutengezwa rohani wako kisawasawa, ikiwa hizo siku 40 wajua yatakayofanywa au hujui, nitafute mimi Sauti ya Mzimle nikupungie rohani wako, yaani nikuwekee sawa rohani wako, nimtengeze rohani wako kwa siku 40, ufate haya masharti, utanambia wewe kwa kauli yako kama je yako au hayako.
Yuko rohani au hayuko? Na je, uwezo wa Mungu uko kwa kiumbe au hakuna? Na je, utakuwa ni wewe au utabadilikiwa mafanikio makubwa juu ya jambo hili la rohani, uwe si wewe tena ambaye wadharauliwa, sasa ni waitwa bwana, mheshimiwa, bosi mkubwa na mambo mengine ambayo yatakuvuka katika matendo mabaya uliofanyiwa. Mpaka kufikia hapa, mpenzi wangu wa sauti hii wa Mzimle, sina budi kuishukuru Station TV ya Mzimle iliyonirusha angani mkaweza kunisikia sauti yangu. Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Mohamed Guyo pamoja na Rukia Abdallah Mwinyi kwa kutayarisha mavazi yangu. Na washukuru kwa kuambia sauti ya Mzimle ni yenu ya wapenda, na nyinyi ipendeni, inshallah mutaelimika vya kutosha. Mpaka hapa nawafurahikia kwa elimu hii ya usiku wa leo. Tuwe pamoja inshallah kesho, majaliwa ya Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima. Shukran, shukran, shukran. Hii ni elimu wala si uchawi. Asanteni.